Na kama ambavyo nimekuwa nikikueleza ama nikikwambia mara kwa mara kwa habari ya maisha ya kiroho ndo yanayotengeneza maisha yetu halisi tunayoyaona, ama ulimwengu wa kiroho ndo unatengeneza matukio ambayo yanaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Manake chochote ambacho unakiona sasa hivi ama chochote ambacho labda kinatokea kwenye maisha yako ama kinadhihirika kwenye maisha yako ni kile ambacho kilipangwa na kilitengenezwa katika ulimwengu wa roho na kikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Manake kila kitu kinaanzia rohoni. Baraka zinaanzia rohoni, laana zinaanzia rohoni, machafuko yanaanzia rohoni, hukumu zinaanzia rohoni. Kila kitu ambacho unakiona kwa macho ya nyama, msingi wake na asili yake kilianzia rohoni. Manake ni kwamba tunatakiwa tufahamu ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuujua na kuufahamu ulimwengu wa roho, ili na sisi tuwe na ability ama tuwe na uwezo wa kutengeneza matukio ambayo tunataka tuyaone kwa macho yetu ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Manake matukio mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yako ni kama yamekuwa surprise. Yani kila kitu ni kama kinakuwa ghafla tu, kinakushangaza mpaka wewe. Hey, nimefukuzwa kazi. Hey, kuna hiki kimetokea. Mbona kama maisha yangu hayaendi? Mbona kama sasa hivi nahangaika sana? Mbona kama ndoa inayumba? Mbona magonjwa yameanza kutawala? Yani kuna vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yako na wewe unaanza kushangaa. Unaanza kushangaa, unajiuliza mambo yanatokea wapi? Lakini the reality ni kwamba haya mambo yameanza kuchimbwa na kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Swala la magonjwa, swala la kutokufanikiwa kwako, swala la watu kukutengenezea mikwamo, unashindwa kuendelea mbele. Hivi vitu vilianzia rohoni. Manake nataka nikwambie kuna vikao vinaendelea kukaa, kuna mikakati inaendelea kupangwa na kuna plani ambazo zinaendelea kusetiwa na ni kwa ajili yako. Sasa kwa bahati mbaya, wakati wenzako, maadui zako wanakesha usiku kucha kuweka mipango na kupanga mikakati ambayo itakuangusha, we mwenzangu unalala usiku kucha, hauna hata dakika kadhaa za kuomba na we kuweka mikakati na kupanga mikakati ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Hivyo vitu hauna kabisa. You are so busy na mambo mengine. Na Mungu atusaidie sana, na ndio maana Roho Mtakatifu amelileta hili neno ili tuone namna gani na sisi tunavuka hapa, kwa sababu kila kinachoonekana kwa macho ya nyama asili yake na msingi wake ni rohoni. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema sana, ametupa kibali cha kuingia mwezi mwingine na tumepata neema ya kipekee. Tunavyozungumza kwa habari ya kutoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine, tunazungumza kwa habari ya lango. Manake kuna lango tunaliacha na kuna lango tunaingia. Manake kama unaingia kwenye lango jipya, manake tegemea utakutana na vitu vipya. Sasa vinaweza vikawa vizuri, vinaweza vikawa vibaya. Changamoto zinaweza zikawepo ama zisiwepo. Lakini nini nataka kusema kwenye maisha yako ni kwamba lazima uelewe ya kwamba unapoingia katika ulimwengu mpya ama unapoingia katika lango jipya, lazima kabisa uweke kwenye akili yako ya kwamba kuna vitu vipya ambavyo utakutana navyo kwenye maisha yako. Lazima kuna vitu utakutana navyo kwenye maisha yako. Na hiki ni kitu sensitive kabisa, lazima ukizingatie. Sasa haya mambo lazima ujiandae katika ulimwengu wa roho, lazima ujiandae, lazima uone namna gani utakabiliana na kile ambacho kinakuja mbele yako. Na ndio maana neno la Mungu liko wazi mara zote, linatuambia tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Unadhani alikuwa anamaanisha nini pale? Manake jambo lolote linapotokea lazima uwe standby. Kuwa tayari manake kuwa standby, to be still kwa chochote ambacho kinaweza kutokea. Tunafahamu na tunaelewa kabisa msaada wetu na ushindi wetu unapatikana kwa Mungu, lakini hii haikuzuia lile neno ambalo linasema watashindana, japokuwa hawatashinda, lakini lazima watashindana. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakaface ama wakakutana na mashindano na wakajikuta wanashindwa. Unaweza ukapata ushindani kazini kwako na ukajikuta unashindwa. Unaweza ukapata ushindani kwenye eneo lako la biashara na ukajikuta unashindwa. Unaweza ukapata ushindani kwenye eneo lako la ndoa. Labda kuna ndugu mmoja nimezungumza naye mpaka ananitumia picha za mwanamke ambaye amemteka mume wake. Lakini unaweza ukakutana na changamoto kama hizi na ukakutana na mapambano kama haya na ukajikuta unashindwa. Na unaposhindwa sasa, sio changamoto na sio swala tena la Mungu. Manake Mungu ameshakutangazia ushindi, amekupa uthibitisho mwanzoni kabisa ya kwamba hawa watu sio kwamba hawatashindana, hawa watu watashindana, lakini the good news ni kwamba hawatashinda, maana Mungu yuko upande wako akusaidie. Sasa unapokosa tumaini na unaanza kuona mapambano kama makubwa yanakuelemea na unasahau ile ahadi ya Mungu ya kwamba hawatashinda pamoja na kwamba watashindana, ndo pale ambapo anguko lako linatokea. Kwa hiyo nakukumbusha tu ya kwamba tunaingia kwenye lango, tunaingia kwenye lango jipya la mwezi mpya, na unatakiwa uelewe haya mambo. Kila lango linapotokea ama kila mwezi mpya unapoingia, ujue wazi kabisa kuna lango unaliingia, na kama kuna lango unaliingia, unatakiwa uelewe wazi kabisa, manake kuna vitu utakutana navyo ndani ya hilo lango unaloliingia. Kwa hiyo lazima uwe na utayari, lazima ujikabili, uwe vizuri kuelewa kitu gani kinaweza kikatokea kwenye maisha yangu na nikajua namna gani napambana nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Nambari ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Huenda ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, Unahitaji maombi na maombezi, especially kwa huu mwezi na kwa majira haya. Najua kabisa kuna watu mtakutana na vitu vingi sana. Mtakutana na vitu vingi sana. Ni mwezi ambao una mambo mengi, ni complicated. Ni mwezi ambao una vitu vingi. Kwa hiyo ndo maana nakuandaa mapema. Mimi sitaki nikufiche uanze kukutana na madude ya ajabu ajabu alafu ushindwe kuelewa kitu gani kinaendelea. Nisikilize nikwambie. Listen to me. Na atakayesikiliza haya maelekezo, Roho Mtakatifu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni complicated. Tunaingia kwenye majira ambayo ni complicated. Ni majira ambayo unaweza usielewe haraka haraka. Kuna vitu vinaweza vikaendelea kutokea kwenye maisha yako na usivielewe haraka haraka. Kuna mambo yanaweza yakatokea kwenye kazi yako na usielewe haraka haraka. Nazungumza kwa habari ya maeneo ya biashara. Kuna vitu vinaweza kubadilika na usivielewe haraka haraka. Ndoa zinaweza zikaanza kupitia mabadiliko mengi sana na usielewe haraka haraka. Na ndo maana nakuandaa sio tu kisaikolojia, mimi nakuandaa kiroho, na kuandaa kiroho uweze kuwa imara na kukabiliana na mabadiliko yoyote ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yako ama eneo lolote la maisha yako, uweze kukabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tuko kwenye majira ambayo hatupaswi kuwa legelege. Tupo kwenye majira ambayo hatupaswi kudharau kwa habari ya maombi, vinginevyo unaangamia. I'm telling you. Tupo kwenye majira ambayo hatupaswi kudharau kwa habari ya mifungo, vinginevyo unaangamia. Nakwambia ukweli. Tupo kwenye majira ambayo hatupaswi kudharau kwa habari ya sadaka. Sasa wewe endelea kutoa kawaida. Endelea tu kutoa kiukawaida, ni azifu kwamba umemzoea sana Mungu. Endelea tu kuomba kiukawaida, azifu kwamba Mungu tu umemzoea, anazoeleka. Endelea tu kufunga kiukawaida, azifu kwamba ukifunga masaa 12 utakufa njaa, ukifunga masaa 24 utakufa njaa. Wale ambao hawafi na wanafunga wako tofauti sana na wewe. Ukiishi kawaida, naomba niliseme hili neno. Ukiishi kawaida kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa haya majira ambayo tumeyaingia, kuna changamoto nyingi sana utakutana nazo. Bahati mbaya sana nazungumza hivi na sijisikii vizuri kuzungumza hii, lakini ni ukweli ambao nakwambia. Ukiishi kiukawaida ndani ya haya majira, ukiishi kiukawaida ndani ya huu mwezi, nakwambia ukweli, kuna changamoto nyingi zitaibuka kwenye maisha yako na utashindwa kukabiliana nazo kwa sababu hauna stamina. Naomba nikueleze hili, stamina zetu za kiroho zinapatikana kwa njia ya maombi, stamina zetu za kiroho zinapatikana kwa njia ya mifungo, stamina zetu za kiroho zinapatikana kwa njia ya kusoma neno la Mungu, stamina zetu za kiroho zinapatikana kwa njia ya kushiriki ibada, stamina zetu za kiroho zinapatikana kwa njia ya kuachilia sadaka zako madhabahuni, stamina zetu za kiroho zinapatikana kwa kubaki kwenye uwepo wa Mungu. Sasa unapoweka mapungufu kwenye hivi vitu vichache ambavyo nimekutajia, manake kuna mambo yatainuka kwenye maisha yako na utashindwa kukabiliana nayo. Kuna vita zitainuka kwenye maisha yako na utashindwa kukabiliana nazo. Kwa nini? Kwa sababu hauna stamina, hauna silaha za kiroho. Neno la Mungu linaeleza wazi kwenye Waefeso, anasema vita zenu si juu ya damu na nyama, lakini ni katika ulimwengu wa roho. Manake ni kwamba mapambano yetu yapo kwa njia ya kiroho. Manake kama yapo kwa njia ya kiroho, manake kuna silaha za kiroho ambazo lazima uwe nazo. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Kuna silaha za kiroho ambazo lazima uzibebe, lazima uzibebe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila siku, masaa yote 24 ya siku, siku 7 za juma, lazima ubebe silaha zako za kiroho. Manake uwe active. Adui atakapoinuka kwa watoto, uwe tayari una silaha kupambana naye. Adui atakapoinuka kwenye ndoa, uwe na silaha za kupambana naye. Adui atakapoinuka kwa habari ya maisha yako, uwe na silaha za kupambana naye. Adui akienda kuharibu, anatamani kuharibu biashara, uwe na silaha za kupambana naye. Adui akitaka kuingia kwenye eneo la kazi, kuharibu na kukutoa kwenye kiti chako, uwe na silaha za kupambana naye. Nazungumza vitu halisi kabisa ambavyo lazima uweke makini katika akili yako, uweke makini katika ufahamu wako. Hapo utashinda, kwa sababu mabadiliko yanaenda kutokea. Mabadiliko yanaenda kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Aidha ni mazuri au ni mabaya, lakini kama mazuri tunamshukuru Mungu, na kama yakitokea mabadiliko ambayo hauyaelewi, lazima uwe umejiandaa. Na niko hapa kwa ajili ya kukuandaa mtu wa Mungu. Wakati mwingine unaweza usielewe kesho yako kiroho ikoje, wakati mwingine unaweza usielewe mwezi huu kiroho ukoje, wakati mwingine unaweza usielewe hatima yako ikoje kiroho. Na ndio maana niko hapa kusimama kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kukuonyesha kwa habari ya kesho yako, kwa ajili ya kukuandaa kwa habari ya future yako. Ukae vizuri, ukae mguu sawa, kwa sababu utakuja kuanza kulaumu haya mambo yametokea wapi, unachanganyikiwa, hauelewi. Na utakapochanganyikiwa ndo shetani anafurahi, kwa sababu kwenye matokeo ama kwenye maamuzi ya kuchanganyikiwa huwa hakuna maamuzi mazuri. Unapochanganyikiwa lazima kuna vitu tu utaviamua ambavyo lazima vitadestroy sehemu fulani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokueleza, nambari ya madhabahuni ni 0758 708804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya mambo lazima tuyatilie mkazo. Haya mambo lazima tuyatilie mkazo kwa sababu kuna disappointment ambazo zinaweza zikatokea kwenye maisha yako. Watu uliowategemea, watu uliowaamini, watu ambao walikuwa karibu yako kwenye maisha yako, ndo watu ambao labda wanaweza wakabadilika. Walikuwa marafiki, wanaweza wakageuka wakawa maadui. Walikuwa wanakunenea vyema, wanaweza wakabadilika wakaanza kukunenea mabaya. Walikuwa ni watu ambao wanaweza wakakufuta machozi, sasa hivi ndo wanaweza wakakutengenezea machozi. Walikuwa ni watu ambao wanaweza wakakutia moyo, sasa hivi ndo watu ambao wanaweza wakasimama labda wakakuvunja moyo. Ni watu ambao walikuwa wana bring joy Wanaleta tumaini na furaha na tabasamu kwenye maisha yako, lakini huenda ndo watu watakaobadilika na kuanza kuleta machungu na kuvunjavunja kabisa moyo wako ukavuja damu. Mimi nakwambia ukweli. Kwa kuna disappointment ambazo zinaweza zikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna judgment ambazo zinaweza zikatokea. Watu tu wakaanza kukuhukumu. Unashangaa kuna hukumu zinaanza kutoka makazini, kwenye biashara, eneo lolote la maisha yako, watu wanakuhukumu tu. Unajiuliza mambo yanatokea wapi? Lakini kila mtu anainuka kinyume na maisha yako. Kila mtu anainuka kinyume na jambo lako. Watu tu wameanza kukupinga pinga. Watu wanaanza kuleta tu machafuko yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Kuna vitu vinabadilika. Disorder, disappointment, judgment ni vitu ambavyo unapaswa kuvitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio vinaweza vikatokea kwenye maisha yako kwa nyakati tulizonazo na kwa majira haya ambayo nakutangazia hii habari. Manake kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia, you need spiritual awareness ili uweze kuvuka salama. Manake kila jambo lina majira yake. Tupo kwenye majira ambayo haya mambo yanaweza yakatokea. Manake kama haya mambo yanaweza yakatokea, nini unachohitaji ili uvuke salama? Kwa sababu tunaelewa kabisa hizi mambo hazitadumu. Kama hazitadumu sasa, kwa kipindi ambacho zitakuwepo, kwa kipindi ambacho utaanza kuface mabadiliko, kwa kipindi ambacho utaanza kukumbana na changamoto hizi, nini ambacho kinaweza kikakusaidia ukavuka salama? Ni spiritual awareness, ule umakini wa kiroho, kujiachilia kiroho, kujidhili kiroho, kuwa serious na mambo ya kiroho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikakusaidia. Kwa hiyo way forward ambayo nataka nikusaidie ni lazima tuwe na maombi ya mara kwa mara, lazima tuwe na prayers mimi pamoja na wewe, tuwe na maombi mimi pamoja na wewe ya mara kwa mara ndani ya kipindi hiki chote, na tunaweza tukatembea ndani ya hizi siku 30 kipindi hichi chote, tuwe na maombi ya mara kwa mara na maombi ya kila siku ambayo yatakujenga, yatakuimarisha, yatakutengeneza. Lakini lazima tuingie kwenye mifungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuwe na mifungo ya mara kwa mara, vinginevyo hautatoboa, vinginevyo utajikuta disappointment inainuka inatembea na wewe, utajikuta judgment inainuka inatembea na wewe, utajikuta machafuko yanatokea yanaondoka na wewe. Lakini utakapokuwa spiritual, utakapokuwa umesimama imara kiroho, manake haya mambo yatakuja, yatapita. Neno la Mungu linazungumza wazi kabisa ya kwamba yule mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, upepo unakuja, nyumba inachukuliwa na upepo. Lakini yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, nazungumza kwa habari ya kujiimarisha katika mwamba, manake machafuko yatakuja, upepo utakuja, mabadiliko yataonekana, lakini mwamba kwa sababu ni imara, maana yake ni kwamba hata nyumba yako itakuwa imara. Manake ukisimama na kujengwa katika msingi ulio imara, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako lakini hayatakubeba. Kuna machafuko yatajitokeza kwenye maisha yako hayataondoka na wewe, kwa sababu kuna uimara ambao umejisimamisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So kuna maelekezo mengi ambayo nitaendelea kukupatia. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwanza kabisa, kama haupo kwenye group la WhatsApp la maombi na mafundisho, please make sure una join. Nambari ya madhabahuni ni 0758 708804. Hakikisha chap chap, yani una join haraka ili kuna mambo yasije kutokea kwenye maisha yako halafu kumbe kuna taarifa si tumeshaanza kuzitoa na wewe haujazipata. Bwana Yesu asifiwe. Ukajikuta unaanza kukutana na changamoto, ukajikuta unaanza kukutana na magumu kwenye ndoa, ama kazini, ama kwenye biashara, ama hata kwenye afya yako, ama kwenye uzao wako, lakini kumbe kuna solution ambazo tulishaanza kuzitoa, lakini kwa sababu ya kuchelewa kujiunga kwenye group, kwa sababu umechelewa kujiunga ili uweze kupata sehemu ya kupokea mafundisho na maelekezo, unajikuta unapitia changamoto. 0758 708804. Mahali popote ulipo duniani, sisi tunakufikia. Mahali popote kwa njia ya maombi tunakufikia, kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunakufikia. Manake tunaweza tukakushauri mahali popote ulipo, tunaweza tukaomba na wewe mahali popote ulipo, tunaweza tukakuombea mahali popote ulipo, na Mungu akatenda jambo kwa kuweka uimara wa kiroho kwenye maisha yako, ili upepo wowote wa machafuko unapotokea usikukumbe. Manake majira tulionayo, I'm telling you, majira na nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo kuna mambo yanaweza katokea na usielewe, kuna mabadiliko yanaweza katokea na usielewe. Kwa hiyo maelekezo mengi nitayaachilia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, lakini pia make sure una subscribe YouTube channel ya Siri za Biblia, kwa sababu mara kwa mara naweza nikawa naachilia mafundisho, nikawa naachilia maelekezo mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo ukisubscribe inakuwa rahisi, tunapoweka mafundisho na maelekezo mbalimbali yanakuwa yanakufikia, kuna taarifa unaipata, kuna notification inakufikia na unajikuta unaingia kusikiliza mafundisho. Yaani tupo katika haya majira ambayo haupaswi kupitwa na maelekezo yoyote ya madhabahuni. Sijui utafanyaje, lakini haupaswi kupitwa na maelekezo yoyote madhabahuni. Mungu akusaidie sana. Mungu akuepushe na disappointment zozote, na zikitokea Mungu akupe ability ya kumaintain, ability ya kusimama imara. Mabadiliko yoyote yanayotokea, anything, Mungu akupe uimara wa kusustain. Mungu akupe uimara disorder zinapotokea. Mungu akupe uimara judgment zinapotokea. Mungu akupe uimara ndani ya miezi hii, ndani ya majira haya na ndani ya kipindi hiki.
Mungu akusaidie sana. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu akutunze na hakikisha kila siku na kila majira kuna ratiba zinaendelea. Asubuhi kuna mafundisho unayapata, usiku kuna maombi unayapata, mchana kuna maelekezo unayapata. Yani lazima tuvuke salama. Sasa usalama wetu upo katika kuwa connected ama upo kwenye connection yetu na Mungu. Pale utakapojidisconnect tu unaweza ukaface mambo mengine ambayo yanaweza kuharibu maisha yako. Mungu akusaidie. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Usikose kwenye hizi ibada ambazo zinaanza right away, right away. Sasa hivi ibada hizi zinaendelea. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uweze kujoin ili uweze kuvuka salama. Mimi nakupenda na ndio maana tunaachilia haya maelekezo, lakini Mungu anakupenda zaidi na ndio maana anakutambulisha kwa habari ya kesho yako ambayo umekuwa ukiogopa na inakuwa kama imebeba mashaka. Lakini tunapokuwa na Mungu kila kitu kinakuwa shwari. Neno lake linazungumza, ukisoma na mimi na tutaendelea kusoma zaidi katika habari za kutuliza dhoruba ambazo zinaweza zikatokea kwenye maisha yako. Ukisoma Marko 4 kuna maelezo mengi sana pale ambapo yanaeleza namna ambavyo Yesu alituliza dhoruba ambayo ilitokea na ilikuwa imelenga kuangamiza kabisa wanafunzi, lakini aliituliza pale. Manake kama kila kitu kinamtii na kumheshimu, manake hata dhoruba yoyote ambayo inaweza ikatokea kwenye maisha yako, mimi sijui, labda ni dhoruba ya uchumi, labda ni dhoruba kwenye ndoa, labda ni dhoruba kwenye elimu, kwenye masomo, labda ni dhoruba kwenye afya, dhoruba kazini, kwenye biashara, kwenye uwekezaji wako, dhoruba kwenye eneo lolote la maisha yako, Yesu mtuliza dhoruba anaweza akaituliza hiyo dhoruba na kila kitu kikawa shwari. Ni lazima tuwe connected naye kwa majira haya, maana tunauhitaji msaada wake. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tukutane baadaye kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, kuna maelekezo yanaendelea huko. Shalom kwa sasa.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, nami usinipite. O Yesu,